Cha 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 cha. Inkie mwakora. Nyinyi ni nini mmefanya?
Acha kukula.
Ah, muniambie.
Acha.
We, uniambie bila iko. Acha cha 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 cha. Inkie mwakora. Nyinyi ni nini mmefanya? Mmefanya mtoto wangu aje?
Acha kukula. Acha. Acha.
Amekuwa aje hivi?
Acha kukula.
Ah, muniambie.
Acha.
We, uniambie bila iko. Uniambie tafadhali.
Acha.
Ni nini inaendelea hiyo?
Acha. Acha kukula. Acha kukula. Acha kukula. Rusha hii chini.
Sasa hii ni nini? Ai.
Omogaka ntwakwanete buna riria twakwanete, oroche oangire nkwaigwete na nkwaigwete na omonyagitari agoteba.
Lakini niambie mzee kitu at least atuongeleshe. Ongea Kiswahili tu ndo
Aha.
Eh.
asikie.
So ndio maana daktari akaamua kufanya hivi, mi hata sikukuwa hapa.
Mzee,
Unajua nimepigiwa simu vile tuliongea na wewe asubuhi nilikuwa town.
Sasa hii ni nini? Sasa hii ni nini mnafanya hii? Sasa mtoto wangu akule nyasi. Kwa nini?
Sasa unajua ni vile daktari alisema jana.
Sasa unajua hii ni makosa. Makosa ni ya nani sasa?
Makosa ndio ni yangu, lakini unajua makosa kwake ndio iko mingi. Nimemweleza arudishe, yeye hataki. So ni ngumu. Sasa hata mimi mwenyewe
Sasa nifanye aje?
tumepigia daktari anakuja, mi wacha nirudishie vitu zangu, atamrudisha normal, tuendelee na maisha vile tulikuwa. Uliona hata wewe vile siku ile nilikupea pesa fare, uliona vile alitupa pesa.
Elezea mzee mambo imekuwaje, unajua ni mzazi wake, umwambie yamekuwaje, tulimpata vipi.
Mi hata nimepigiwa simu, huyu ndiye amenipigia.
Mimi ndo nimekupigia. Ama sijui nimwelezee. Mzee,
Ni heri tu
Yes.
shikamoo.
mueleze hata niko.
Habari ya leo.
Marahaba.
Usinikasirikie mzee, maanake unajua ile siku sisi tulikutafuta.
Sasa hii ni maajabu, hii ni maajabu ya Musa hii. Hii ni maajabu.
Unajua ile siku tulikutafuta, tukakuelezea kama mzazi wake, tukakwambia lazima atafanya vile ambavyo inahitajika. Sasa daktari unajua alikuambia wewe mwenyewe akakwambia amempa siku moja tu afanye nini? Akule nyasi. So daktari tafadhali.
Sasa daktari ameamua nini? Ai ai ai. Ah, hapana. Ah. Sasa hii ni nini?
Acha kukula. Rusha chini tafadhali.
Ai.
Sasa mzee, the thing hapa ni kwamba
Mimi hata nilijaribu kumpembeleza nikampigia simu.
Sasa nifanye aje hivi?
title deed ya nyumba na nyumba, apeane kila kitu. Kama wataendeleana kwenye mapenzi, apeane title deed, tumalizie story vizuri.
Mimi niko tayari nitamuachilia.
Hiyo ndo shida kubwa hapa, hiyo ndo shida kubwa, hakuna kitu kingine.
Mwanangu tufanye namna gani? Hawa haelewi sasa.
Na ele aongei, hebu muongeleshe, labda wewe atakuongelesha.
Pengine wewe ataongea na wewe. Kuja ongea na wewe.
Baba, imekuwaje?
Director, hebu njoo, njoo uende huko.
Sasa ongei. Ai. Ah.
Baba hii. And the last time tulikuwa na yeye, kwa nyumba nikakwambia vizuri.
Yes.
Hivi ni mtu mwenye alikula dawa yenyewe hataki kurudisha. Mimi nilikwambia tu kama mzazi wangu, nilikwambia vizuri. So unajua ile kitu yenye waliongea na Bwana Ongiri hapa hivi, sisi hatuwezi jua ni gani.
Bwanake.
Hivi tumemtafuta tumepata akiwa kwa hii hali. Ambia brother anapigie Bwana Ongiri hapa simu akuje. Tulijaribu kupigia simu kuna chukua simu zetu. Tulijaribu kupigia simu kazi.
Simu ilikuwa imesimika.
Mimi hata nikakuwa convinced town, kutoka town nimekuja hadi hapa na motorbike.
So unajua tu ile kitu kubwa hapa hivi, hata kama ni huyu mtoto wako pia, unajua kitu kubwa ni wewe tu mrudishie mtoto wako amrudishie vitu zake, daktari anafanya kazi.
Si mungemrudisha nomo basi tukae chini tuongee.
Hizi vitu mzee tumekwambia hizi vitu hazijaanza leo.
Wacha mi mkinipea vitu mi sina shida. Mi atarudi tu normal.
Kutoka Mr. Ongiri ametoka huko penye ametoka.
Sasa bila amekaa hivi hata aongei. Sasa nitaongea na yeye lugha gani hapa?
Sasa unajua hii kuna vitu zenye wewe kama mzazi unajua. Hizo tu ndio vitu zenye nataka pia wewe utusaidie kujua ziko wapi. Sisi hatuna nia yote mbaya na mtoto wako. Juu unajua daktari, unajua kama atakubali kukuja hapa atamsaidia. Na akiendelea kukaa hivyo hatujui next nini itamhapenia.
Nimeomba
Ile kitu yenye unajua yote yenye mtoto wako maybe amekupea kutoka kwa humu nini, ndio amewajengea nyumba hapa, nyumba mzuri kabisa.
lakini nimeomba kwa hisani yenu mrudishe yeye nomo.
Si mimi hata sina nguvu ya kumrudisha sawa. Kama ningekuwa na nguvu at least hata mimi ningemwachilia akuwe sawa. Juu niko hapa.
Nimeona alikuwa kwa barabara kidogo apigwe na watu. Watu walijaa hivi. Mimi ningekuwa nayo nguvu ningemrudisha, but sina hiyo nguvu. Mtu mwenye ako na hiyo nguvu ni daktari na Mungu. Hizi vitu zingine
Na mbona usingeita daktari alafu tupate kuongea ili arudishe nomo ndio tuongee.
sasa, ile kitu yenye daktari tumejaribu kumpigia simu, tumemweleza kila kitu, tumemwambia mpaka yeye ndiye alitueleza mahali penye yako. Tuende tutampata hapo. Si hata hatukuja nini na happen. Sisi tukaenda hivyo. Tukawa tunazunguka zunguka kwa hiyo barabara tukaona watu wamejaa mahali.
Unajua
Hata hiyo masaa kwanza tuliona mtu akiwa ameanguka kwa barabara. Hata tukadhani accident imefanyika.
hata nimeshangaa sana kumuona mtoto wangu akiwa hivi.
Sasa wewe kama mzazi jaribu kuongea hapa na kijana wako mwenye mtoto wako hapa hivi. Mrudisheni vitu. Huu ameumia sana. Sasa ni nini? Wewe last ulikuja ukataka kumgeuzia.
Ni kitambo.
Hutaki kuelewa kila kitu yenye tutakwambia pale. Jaribu kuongea na mtoto wako sasa hivi sijui kama ataongea.
Sasa Mr.
Mimi nimejaribu kumuongelesha, hataki kuongea. Kitu anaongea ni kukula na nyasi.
Mr. Hey,
Hiyo ndio kitu anaongea naye hapa. Sasa sijui nini tutasaidika.
kijana wangu, si tungeongea alafu arudishe nomo ndio tuongee hayo maneno tusikizane.
Hapana, kitu tufanye baba, we ni baba.
Yes.
Acha nikwambie kitu moja. Wacha anirudishie, alafu vitu zingine tuongea.
Sasa naweza rudisha aje na akiwa hivi?
Sasa hiyo ndio unajua mzee, sisi tu ile kitu imetuleta hapa. Sisi hatuna ubaya yote na familia yako. Hii ni kazi ya daktari hapa. Hata ukiambia Mr. Ongiri amrudishe akiwa sawa.
Nimetumia pesa mingi sana. Nimetumia pesa mingi, mara nafika Nairobi narudi hapa, nafika kwetu huko narudi hapa.
Lakini
So imekuwa
unajua ni nini? Wewe ulichagua mwanamke na mwanamke akachagua mwanamume. Sasa nyinyi mnaleta hii maneno yote hii nifanye aje?
Mzee, ukumbuke ukiwa pale kwa nyumba ulimwomba 1.5 million. 1.5. Hiyo sijasahau, ulimwomba nikiwa nasikia vizuri kabisa.
Hiyo nilimuomba ukweli.
Na mimi na hata bado nilikuwa
Na hiyo masaa bado analia pesa yake inafaa ikuwe inatakikana kutoka kwa msichana wako. Bado unataka kumpea stress, unataka kumuomba pesa ingine. Hiyo pesa inataka itoke wapi hapo?
Sasa bila naona bila amekaa hivi, sasa nifanyaje?
Sasa ni wewe tueleze.
Juu
Wewe ndio tueleze ni nini tutafanya.
Hebu tuambie hizo vitu ziko kwa nyumba hapa ama ziko wapi?
Hizo vitu yeye ndiye angefaa kuongea. Juu wakati alipotoa sikuweko. Afae ongee akisa.
Hebu kitu yenye nakwambia mzee, we ni baba yangu, nimesahau nimekuita mzee. We baba, we ni baba yangu.
Yes.
Enda uangalie pengine ziko kwa nyumba, alafu utakuja nazo.
Mzee kuna kitu anajua lakini mimi napenda kuwa mtu mzuri.
Kuna vitu wanaficha.
Kuna vitu unajua lakini unataka kutuficha.
Unajua ni nini? Wakati alipokuja na hiyo alitoka na hizo vitu sikuweko.
Lakini mzee, wewe ni mtoto wako uko nini unakulanga pesa ndio.
Sasa hata ndio nimeshangaa.
Si ati unajua time unajua hakuna haja uletewe maiti hapa hivi uambie ati sasa huyu mtu inafaa muzike.
Ni maajabu.
Sasa hii ndio yako uhai bado. Sasa yako uhai, ako hapa.
Kuna kitu wanaficha.
Unajua ni nini?
Unajua?
Mimi mwenyewe nilitaka aongee, tuongee na yeye.
Hata hii kuna
Unajua kuna mengine pengine alikuwa anamficha.
Wewe mwenyewe ulituambia ukitoka pale kwa nyumba ukatuambia unaenda kuongea na mtoto wako vizuri. Tukasema sawa, enda ongea na mtoto wako. Hadi saa hii unasema sasa time yenye unaona nakula nyasi unataka kutuambia tena akuwe sawa.
Sasa ifikie kiwango kama hiki ni ngumu sana.
Sasa kama wewe baba hivi, wewe ndio utatuambia.
Sasa mimi, wao ni watoto wangu.
Sasa tumejaribu kusaidia.
Unajua
Tumekuleta hadi hapa.
Baba we fanya hivi.
hata siku ile tuliongea nikamwambia warudiane anipe mali.
Kitu baba fanya hivi.
Unaona?
Akupea mali na bado analia mali yake.
Sasa huyu mwenye analia mali yake alimpa mimi pesa ni kama transport, lakini msichana wangu alikataa, na mimi niliona siwezi ingilia sana juu wao wenyewe wawili wanajua ni nini amechukua kwa bwana yake na bwana yake ni nini amechukua kwa bibi yake. Unaona?
Angalia tu mtoto wako nyumba amekujengea hapa. Nyumba mzuri kabisa.
Eh.
Nyumba mzuri, hata mimi ningekuwa na uwezo ningejengea wazazi wangu nyumba kama hii hata mimi. Lakini sasa umejengewa nyumba, unajaribu kuhide vitu zingine.
Na ni nyumba kubwa, si ati ni nyumba kubwa.
Nyumba kubwa kabisa, niliiona nyumba ni kubwa. Lakini unajaribu kuhide mtoto wako. Sasa ukishampoteza nini utafurahia nayo?
Sasa fanya hivi. Fanya hivi.
Hebu niambie vile tutafanya mzee.
Ita daktari amrudishe nomo tukae chini tuongee. Hivyo ndio nimeona.
Siuangalie kwanza kaa kuna documents yeyote iko hapa kwa nyumba.
Mimi ile tu kitu yenye nataka tu tuwashow mzae.
Na gari alificha wapi? Sababu nikaa ilikuwa inarara hapa.
Gari
Lakini ni kitambo gari kukanyaga hapa nauliza.
gari hajawahi kuja naye nyumbani.
Haja kuja na nyina gari hapa.
Hajawahi kuja.
Ajabu.
Bro, Mr.
Sikia sasa.
Ongiri.
Gari ulikuwa umemsurprise, achana nao kabisa, hata usiwahi ulizia.
Sawa, unajua ya sababu nauliza hivyo nijue kaa mzee yeye mwenyewe anaifahamu.
Okay.
Mm.
Lakini unasikia anasema je,
Unajua anaweza kuja na taksi na huwezi kujua ni yake wala ni taksi.
Mzee, hebu ongelesha mtoto wako usikie kama anakuongelesha, muulize what's going on.
Mm.
Asipoongea basi.
Baba, eh?
Hii ni kitu ukiwa na mzazi na sisi.
Hebu wacha waongee na mtoto.
Fanya hivi. Aiye.
Nakula nyasi kwa babake. Nisongire asikule tafadhali.
Ai ai ai. Shika hii mkono.
Mi hata nimechoka.
Bro, director,
Nimechoka, wacha.
Sasa hii ni nini?
please maze asikule.
Mi nimechoka. Wacha mzee
Ah.
Kule kwa nyasi mama. Acha kula.
Ah.
Wacha kula hizo vitu tafadhali. Cheki. Bana msiniangalia. Hata mimi ndo maangalia. Unajua mimi hata kwa kule nyasi mwaka mzima mimi
Acha.
Wacha wacha wacha
sina shida.
Wacha.
wacha ndio maneno ikuwe serious.
Wacha, wacha baba. Wacha, wacha. Wacha. Fanya hivi, eh?
Unajua Mr. Brighton nilikuwa nakwambia babake akiona hivi vitu zangu zitatoka.
Fanya hivi. Fanya hivi. Sikule nyasi. Tafadhali. Sikule nyasi. Tafadhali.
So wacha kwanza waongee na yeye.
Na kuna chochote ya huyu huyu kijana huyu bwana yako uko naye?
Mi sina, wacha kwanza ndio at least nione kama naweza pata hizi vitu.
Una una chochote?
Sawa bro.
Eh.
Sasa nifanye namna gani?
All the best.
Juu akiona ndio at least naweza toka.
Eh? Wewe niambie vile mimi nafanya.
Hata nikitaka kule nyasi paka hata kesho kutwa. Hata akae hivi milele.
Si wacha mzee aende aingie kwa nyumba alete makaratasi sababu hawezi kosa kujua.
Acha tu akae.
Kuna chochote, kuna documents yoyote iko ndani ya nyumba hapo?
Eh, hawezi kosa kujua mahali. Eh, wacha ongee na
Sijui
Eh?
yeye.
kama nani umeona hizo vitu zenye amekula hapa. Na hizo vitu hizi hapa.
Ai ai eh.
Mm.
Ah.
Wacha yeye aone.
Ah. Sasa hii ni nini? Ah.
Unajua mzee wewe ndio utatupea tu solution. Hizo vitu za nitakaa hapa tukiangaliana mpaka sijui nini, sisi tumejaribu vile tunaweza.
Mi hata nimechoka sana.
Sasa fanya hivi. Ita daktari au niingie kwa nyumba nitafute kama iko documents yoyote ndani ya nyumba.
Eh, ndio utafute, tunakungojea hapa.
Sasa nifanye nini?
Mm.
Nisaidie hii basi mzee. Kuna kitu nilikuwekea hapa.
Eh.
Angalia kama ziko documents kwa nyumba, alafu tuletee. Director, shika.
Unajua kitu yenye imefanya
Huyu mzee kuna kitu anajua. Huyu mzee siwadanganyi, kuna kitu anajua. Mimi si mjinga.
huyu mzee wacha aone kwanza mtoto wake akikula nyasi. Mi nitapewa vitu zangu, niko na imani. Na nikaa baba yake, mama yake na hao watu wao wanajua ni nini inaendelea.
Unajua.
Eh,
Guys, mimi naambia tu kweli. Ukikula pesa ya mtu ukidhani ati wewe sijui nini nini, solution ni hapa hapa tu. Usidhani ukikula pesa ya mtu ukiwa
hata wako na bahati, unajua simu yangu ilikuwa inaenda kusima, so hata sijui ningefanya aje. Mm?
hata daktari mkali. Watu wameanza kujaa kwa boma yenu kuja kuangalia.
Wewe wewe wewe.
Watu ndio wameanza kujaa hapa kuja kuangalia nini na happen. Sisi hatuna shida, sisi tutasimama tu, si kuongea ukweli nitatuweka free.
Sawa, vitu ilete shida.
Kwani ni nini?
Na uzuri wanajua hii familia.
Uchunge mzazi kwa ameenda kutuletea panga bana.
Hapana,
Sijui kama anakuja atoke kwa nyumba na panga sasa mimi.
anaweza leta panga kweli?
Mzae mimi namuona si mtu mzuri hata kama mimi.
Mm. Wacha kwanza, wacha babaka akuja aone akiteseka kabisa, ndio wataona hii kitu iko serious, sababu nimefuatilia. Mm.
Maneno imekuwa ngumu manze. Na daktari unajua kuna time aliniona akaniambia mimi mtaniweza nipigia simu nikose hata kupokea simu zenu. Sasa sijui kama atakuja hapa mtakuwa na bahati. Unaweza hata wanaweza mpoteza wakicheza. Mimi sitawadanganya. Na mimi mtu anafanya mabaya wallahi siwezi mhurumia. Wacha tu afanye kitu anafanya. Hata akitaka hata aache kula hii, aenda kule paka ile mafia choo. Naona amejengea wazazi wake choo mzuri pale. Aache kula hata hii.
Hata kuna kitchen yenye walinionyesha, sijui inaonekana.
Uende kule, uende paka pale kwa choo utue hapo.
Hapo tutapigwa panga tukienda kuzunguka nyumba ya wenyewe.
Eh, nilijenga hata nini kitchen mzuri hapa. Eh,
Wacha kule kila kitu.
nilikuwa namtumia pesa, namwambia tengenezea madhe nyumba mzuri.
Mimi naye kuhurumia mtu. Kuhurumia mtu uongo mbaya.
Hata ilikuwa supposed, wacha nikueleze.
Siwezi mhurumia.
Plan yangu ilikuwa nifungue nyumba, tumalize, niite wazazi wao, tuongee vizuri, nikuje niwaona hapa. Ndio maana nikaamua kujenga nyumba mzuri. Ni nyumba mzuri sana.
My life.
So sasa imekuwa sasa ni mchezo wananifanyia, yaani nikaa tunapigana nao.
Ni kama kuna vile anaumwa, unaona ametulia kabisa.
Mi sina shida.
Hivi. Ulijifanya bwiji, inaitwa bwiji.
Gwiji.
Eh?
Gwiji.
Eh, inaitwa bwiji.
Gwiji.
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 Hey, jameni, Kiswahili si mdomo yangu jameni. Mimi hapa hivi ni kujionea tu ukikula nyasi saa hii. Kama ningekuwa na nguvu ya kufanya ukule hata mafi mimi.
Lakini Mr. Ongiri bado anamhurumia. Unaona anataka kulia.
Wallahi bilahi msongea mimi acha tu, acha mnichukie, ambieni mafano anichukie. Kama ukifanya mabaya nichukieni bana. Mimi sitahurumia mtu ati sijui nini. Wacha akule. Acha hivyo venye Brighton ulikuwa unamtetea last. Angekula hizo zile za miwa kabisa zenye daktari alikuwa amesema akule. Angekula. Acha anichukie kama kufanya upumbavu kama hii ndio ifanye kuonekane sijui kwa mzuri ama sijui nini, unichukie. Sasa mtoto wenyewe mama yangu. Alijifanya kichwa ngumu. Kuna siku amekutia watu wa nini wale watu wa kazi pale kidogo tu kidogo tu tupigwe.
Kwa kokoto huko. Unajua hiyo kitu hata nafikiria, yani kumbe mnaweza kaa na mtu.
Nataka wale ukitaka kuwafanyia jambo wanakuja kuapologizia. Unawakumbuka?
Eh, si tunaweza.
Tunaweza wapata? Ama tunaweza wapata.
By the way, wale si kitu. Maybe wakuja tutishie tukiwa hivi, lakini ati tukiwa na daktari pale, sikudanganyi, wallahi bilahi wanaweza tii.
Lakini hata hivyo wacha kwanza tushughulike na hao tumalize hii story kwanza, nipewe kila kitu.
Huyu mzee mko sure atarudi ama?
Maybe ameenda kutafuta.
Unajua wacha niangalie inaweza kuwa.
Gonga.